Dalili za mwanamke anayetaka kufanywa. Tatizo wewe ukinifanya huwa unaingiza yote haraka haraka. Nikamwambia niache nijiingizie mwenyewe, ukiingiza taingiza yote. Ndio inaingia. Ndio ulichokitaka hichi. Si ulikuwa unasema mimi nina mbao ya adhabu, unasema tamu mume wangu yote. Yaani uniingizie tu kichwa, sitaki uniingizie yote. Alafu kakawa kanajinamisha inamisha tukapo uchi. Nasikia joto. Kamivua kapo uchi wa nyama, hata mara umelala na kutupia kamguu hivi kapaja. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vizuri vya usiku wa mahaba. Langu jina Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji unaweza kubonyeza neno subscribe ili wewe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu, na leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumza dalili za mwanamke anayetaka kufanywa, ila hawezi kukuambia kwamba ninahitaji mapenzi bebi au mpenzi au mume wangu. Kuna dalili na ishara nyingi ambazo huwa wanazitumia wadada. Dalili ya namba 1, utaona hiyo siku usingizi unapotea sana. Yaani inaweza ikafika mpaka saa 6 hajalala. Wewe umelala mpaka umeshtuka unamkuta yuko macho tu. Yaani anachokifanya hakieleweki, lakini hawezi kulala, anajikalisha kalisha macho tu. Yaani kwa sababu zile hisia huwa zinapoteza mpaka usingizi. Huwezi kulala mpaka upate kitu ambacho unataka. Lakini dalili nyingine tena, unakuta huyo demu anawekesha miguu kwa mwanaume. Mara umelala na kutupia kamguu hivi kapaja. Unakuta hata havieleweki vituko tuko, ukistuka ni yeye, vipi mbona vituko hivyo leo? Ina maana kitanda kimekuwa kidogo sana mpaka unaniwekea miguu yako. Unakuta vitu kama hivyo vinajitokeza. Muda mwingine unakuta anaweza kujifanya Salum, Salum, nasikia joto. Kamivua kapo uchi wa nyama, hata akajaambiwa kavue, kameshavua zamani, kanajifanya kanasikia joto. Hasa kama unasikia joto si uvue tu mpaka umwamshe. Ina maana moja kwa moja hapo anakuambia bila wewe kujua kwamba ninavua, nahitaji tufanye mapenzi, ila hawezi kukutamkia ile direct. Atakuonyesha onyesha tu visababu vidogo vidogo. Lakini dalili nyingine, kanaweza kakashuka kitandani hivyo hivyo kapo uchi, kakajifanya kama kanainama kuokota kitu vile, alafu kakawa kanajinamisha inamisha tu kapo uchi. Sasa vile ile situation ya kujinamisha inamisha, wewe umelala kama hivi unamwangalia, ina maana inakushawishi wewe kuweza kufanya lile tendo. Lazima utakuja ujikute tu kwamba kwa kwanza njoo basi hapa kwanza. Njoo hapa, wewe si umelala leo unasema unasikia vibaya, unajisikia umechoka. Hebu njoo kwanza basi mama fulani, mbona wewe si umelala hapo baba nani, si ulale kaongo. Kametafuta mbinu zote mpaka kahakikishe kamezipata hisia za mwanaume. Halafu kanajifanya kwamba kenyewe hakataki kufanya mapenzi, kanajifanya kusema eti wewe si umelala hapo sijui nini, yani zile mbinu tu. Sasa basi pale ukiwa unakaita kaambia hebu njoo bwana, mbona uelewi bwana? Basi utaona hivyo umeshaanza kutamani. Kanaanza kutamka kenyewe. Wakati wewe umekaita tu hujatamka chochote kwamba unahitaji nini. Lakini kenyewe utakasikia hivi baba nani wapo ushanitamani hapo, mimi nakujua wewe. Sasa kwani nikikutamani kuna ubaya? Kwani wewe si mke wangu au wewe si mpenzi wangu? Si sasa wewe ulishalala hapo ulale, kesho utachelewa kazini. Kiongo hicho kidemu kinahitaji sana na kimefurahi kuona hata angalau kimeitwa. Basi utakuta kinajikatalisha katalisha, kitajikatalisha katalisha pale. Kishajikatalisha basi ukizidi kuita kikasema mimi nakuja lakini usinifanye. Sasa sema sasa nisikufanye kwani kuna mtu ananikataza au kuna mtu ananidai au wewe sio mke wangu? Tatizo wewe ukinifanya huwa unaingiza yote haraka haraka. Kwani mimi nilikwambia? Yaani kinaanza kujiongelesha tu vitu vingi ambavyo havieleweki. Kinasema njoo nakuja, na kikishafika kinasema hivi mimi yaani uniingizie tu kichwa, sitaki uniingizie yote, maana wewe nakujua. Ukipata chance unaniingizia yote jamani. Mimi sitaki yote, kichwa tu. Kichwa basi sawa, nitakuingizia tu kichwa. Nayo utalizika kweli kichwa.
Kichwa tu nitalizika. Yaani kimekuanzia mbali jamani, fujo tu kwanza kimeanza kukuwekea wekea miguu, hakilali. Kimekuja kinajimongonyoa mongonyoa, kinajibogozoa, mara kimeinama, mara kimefanya hivi, mara kimepiga stori za mapenzi kwamba kinapenda sana kuona watu wakifanya mapenzi, mara hivi, mara kikusifia, ila juzi katika siku zote ulizofanya mapenzi na mimi, jamani, juzi ulijua kufanya mapenzi. Yote hayo ni kukushawishi tu uweze kushawishika, hakina lolote ambacho kinaweza kukushawishi nacho. Kwa hiyo ukishafika pale, ukianza tukakashikashika, utakaona na kenye kanavyoshiriki kushika ile mashine. Kenye lazima mkono wake cha kwanza kinakimbiliaga kushika ule mashine. Kishashika ile mashine kitaanza kuichezea, kitaichezea. Kitaichezea, ukikwambia niache nijiingizie mwenyewe, ukiingiza taingiza yote. Kuja nijiingizie mimi mwenyewe. Haya, jipimie mama. Kama unavyojua wanaume tena kwenye ile sekta wanajifanyaga wapole. Ukimwambia haya mama jipimie, nijipimie mwe tumekuwa unga. Jipimie mama, wewe si ndio mwenye mjengo, jipimie tu. Basi kinajifanya kitulivu. Basi hapo utaona anaishika, anaingiza, anaishika. Wana kawaida wanawake wa hivyo anashika anaishia hapa kwenye kichwa hivi. Anaweka mkono wake kizuizi hivi. Sasa mbona unaweka mkono? Sasa si kichwa tunapenda juu juu. Kaongo kana kulia timing tu kataingiza muda wote. Basi utaona kanafanya hivi. Kanashika, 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 kanashika. Baadaye sasa utasikia, sasa mbona unaweka huo mkono eh? Toa basi. Nikitoa wewe utaingiza yote. Toa yeye. Sasa kwani nikiingiza yote kuna ubaya gani? Wewe toa tu. Kweli eh? Haya basi kikiutoe inaingia. Ndio ulichokitaka hichi. Ndio ulichokitaka. Nifanye basi kama juzi. Juzi nilienjoy. Utakiona tu kinaenda kinabadilika muda hadi muda, mara hii mume wangu. Hivi niko peke yangu kweli? Hivi hii, ila jamani nyie yale maneno aibu. Ukija kumaliza mapenzi kwa kweli mimi naonaga aibu. Ukifanya afu ukija ukimaliza upo kawaida nasikia aibu, unasema eh. Hasa ukute mwanaume mwingine ni mshenzi amekalili paka nukta ulipokuwa unaongea, basi utakuta akwambia ila wewe mwizi sana. Nini? Hasa kunisifia vile, kwani nilikuwa nasemaje? Si ulikuwa unasema mimi nina mboya adhabu, unasema tamu mume wangu yote. Basi wewe sasa kwa sababu ile situation nyingine na wewe upo kwenye situation unakuta inakuwa tofauti. Basi unakuta kinaanza kukuhadisia. Mwanaume mwingine anakalili hivyo mambo ya kufanya kitandani mapenzi, unapiga kelele na nini za mahaba nini, wewe unayakalili ya nini na hayo ya starehe ya muda tu. Mwingine sasa anaenda mbali zaidi, utasikia kwenye kelele, yaani mimi lazima nikuoe, yaani wewe unakuma tamu hivi nikuache. Sasa huyo wa hivyo ukija kumkumbushia kamaliza, anasikia aibu. Umwambie ulikuwa unasema hivi, atacheka, sio mimi, mimi sijasema. Basi leo nitakurekodi. Leo tukianza mapenzi nitakurekodi. Yaani unaongeaga vitu vingi. Sasa nikwambie kitu, hata pesa ya kodi uombe kwenye kiuno cha mwanaume. Baby nisaidie kodi. Nakupa. Nakupa, tumalize kwanza, nakupa. Sasa ukimwambia nigee sasa hivi, bila hivyo naacha. Leta hiyo suruali na pochi. Leta hiyo suruali na pochi. Sasa ukishampa hiyo suruali na pochi, fungua zipu ya kwanza. Fungua zipu ya jamani nyie wanaume kwenye. Sasa ukishafungua ile zipu ya kwanza, kuna shilingi ngapi? Kuna 50,000. Wewe ulitaka shilingi ngapi kwani? Kwanza nataka kuaishie zoezi lako ili aendelee na mapenzi. Mwambie huyu kuna nataka kama 100,000. Nyingine kwenye simu tufanye basi tumalize. Sasa wamezidiana. Mwanaume mwingine ukimuingizia hizo swaga za hela kwenye mapenzi, hisia zinakata, anavaa chupi anaondoka zake. Utakuja kukosa bahati. Yaani kila mwanaume lazima ujue kusoma udhaifu wake upo. Mwanaume mwingine ni mdhaifu sana kwenye hilo tendo la ndoa. Mdhaifu, chochote utachomuingizia hapo katikati ana uwezo wa kusurvive nacho akakurekebishia hapo hapo kitandani. Lakini mwingine ukimuingizia hizo habari zingine utashangaa tu anakuaga, anavaa, anasema mimi sio mwanaume wa design hiyo. Wewe kama ulizoea kusimama kimboka kujiuza, nenda kaendelee kusimama kujiuza. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyokuambia, nilikuwa natolea tu mifano kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio hivyo, mwanamke atakapokuwa anahitaji mapenzi utaizijua kupitia hizo dalili, zisome. Kama una mwanamke wako hajawahi kutamka ila huwa anaonyesha hizo dalili, ujue kabisa kwamba hizo dalili moja kwa moja huwa zinakwambia kwamba mimi nina hisia ya mapenzi, naomba tufanye mapenzi, ila anashindwa ile kutamka Direct. Kwa leo naomba tuishie hapo jamani. Tuonane kipindi kingine tena, nitaendelea kuelezea umuhimu wa mapenzi na nini na kila kitu katika afya yako.